Senegal, angalia Cameroon, hawana ligi bora lakini wana timu.
Tena kuzungumzia hiyo mifano, nataka nikupe pia mfano hapa Exaudi na Ali na mwanafamilia pia. Klabu ya Al Ahly wamethibitisha kumuuza mchezaji wao Badri Bonin, ana miaka 28, klabu ya Qatar Sports Club ya nchini Qatar, dola za Kimarekani milioni 2.5, kwa fedha za Kitanzania ni bilioni 5 na zaidi ya milioni 800.
Ndio. Ndio. Banoni.
Bilioni.
Bilioni. Exaudi upo kwenye habari pia. Kwenye bajeti hii bilioni 5 inaweza kuingia bajeti gani ya nchi?
Wizara gani?
Hata sehemu tu.
Bilioni 5 unajenga ujue shule kadhaa kabisa nyingi sana.
Umeona sasa ni mchezaji wa miaka 28, Al Ahly wanampeleka Qatar.
Yeah.
Lakini pia nakumbuka TP Mazembe walimuuza Jackson Muleka.
Hapo hapo Al Ahly, Aliou Dieng walikataa deal kujiunga na Galatasaray.
Kuna timu tena ilikuja ilikuwa bilioni 26.
Ilikuwa Uturuki. Yeah.
Ali tu akasema haitoshi.
D 26 haitoshi.
Amelitosheleza.
Haya, swali la kizushi. Kuna mchezaji mzao na thamani ya bilioni 1 bongo hapa?
Kwa mujibu wa maneno ya aliyokuwa msemaji wa klabu ya Yanga yupo.
Ali, sitaki kwa mujibu. Kachero wangu ni wewe Ali Lwambano.
Sasa yeye azungumza. Lakini mimi binafsi kwa soka letu na thamani ambayo inapanda, sioni kwa mchezaji wa hapa nyumbani.
Milioni 900, milioni 900 mzawa?
Value ya wachezaji inapanda mpaka milioni 500 bado sioni kwa mzawa.
Hamna. Kibu Dennis ana 200.
Mzawa bana.
Inanuka inanukia.
Inanuka.
Exaudi hamna. Mzaji mbongo mwenye thamani ya bilioni 1. Kweli?
Tusianze kudanganyana kuwapa watu matumaini ambayo hayapo. Tusiishi kwenye maneno. Unajua kuna maneno ambayo tunazungumza mtaani ya kufurahishana, kuburudishana, soka liende, lakini tukija kwenye uhalisia, kana hawa wachezaji, ukienda kwenye uhalisia hicho kitu hakipo. Bilioni 100.
Mchezaji wa Kitanzania ambaye ana thamani. Fei Toto vipi jamani?
Hapana. Hapana.
Afiki?
Hapana.
Yaani unaangalia nini?
Sopo?
Labda unaangalia umri, namba,
Sababu unajua takwimu, unajua thamani ya mchezaji inakuja na takwimu. Inakuja pia na uwezo. Na sio uwezo wa kufunga labda kwenye michuano labda ya FA Tanzania. Tunaangalia uwezo ambao leo hii ukimuita Al Ahly ukimwambia naomba milioni 700 hageuzi jicho, anachukua mchezaji. Hizo takwimu hazipo za kumsomesha mchezaji.
Okay. Na wanaopita hapa wengi sio wazao.
Sio wazawa.
Kama hivyo Miquissone, Chama, Msuva,
Sio wazawa.
Kisinda.
Kisinda. Kisinda alishatoka huko, ni msingi mzuri.
Kwa maana yake hamna.
Haya basi, kuna mchezaji wa Kitanzania.